Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mtandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole LAVALAVA akiwa na mzungu wake. Nimetoka kuletea habari moja kwamba LAVALAVA siku hizi bana, watu wanasema haimbi sana na mziki anatoa kidogo kidogo. Sasa kumbe siri ya urembo ilikuwa ni kwamba kapata mzungu, ndio maana yuko bize na mwanamke wake kwanza. Mambo ya studio tutakutana mwakani, tutakutana baadaye, lakini acheni kwanza ni enjoy na mzungu wangu. Ana mwanamke ambaye ni wa kizungu, japokuwa Watanzania wengi wamemkataa, wanasema hata kama ni video vixen tufanye basi, wanasema kwamba tufanye basi, sio kweli, tufanye ni video vixen. Kwa nini uchukue mwanamke mkongwe kiasi hicho, mwanamke ambaye tayari jua linaonekana limeanza kuzama, anaonekana sura yake imeanza kusinyaa? Umeona? Kwa hiyo watu wanamkataa, shemeji gani huyo LAVALAVA, wewe ni msanii mkubwa, kwa nini uchukue mwanamke ambaye hamuendani? Yani wewe bado unaonekana kijana afu yeye akazeeka. Na wengine wanasema kwamba inaonekana huyu dada, huyu mama, huyu mzungu ana pesa, ndio maana LAVALAVA ameweza kudata naye, ameweza kumpenda na kajiweka pale kwa manufaa zaidi, kwamba ikitokea lolote analamba hata dola 10,000, ikitokea shida yoyote kula dola 5,000. Kwa maanake yupo pale kwa faida. Huenda kama kweli ni mpenzi wake, anaweza kawa amelenga hicho kitu. Tunafahamu wasanii wengi wa bongo bongo wanapenda kamseleleko fulani hivi. Sasa Juma Lokole bana kaipata hiyo video ya kwake LAVALAVA akiwa na huyo mwanamke wake wa kizungu. Mtu angalie kwanza hiyo video alafu tuone Juma Lokole aliandika nini kwenye peji yake ya Instagram.
Najua roho zinawauma, hampendi.
Kama vile kuangalia video, akaja akasema kwamba LAVALAVA kapata mzungu ndugu yangu, LAVALAVA kapata mzungu ndugu yangu, akacheka sana. Kwa sasa hivi LAVALAVA kutoa nyimbo tumtegemee mwakani, tusahau kabisa penzi jipya hili ni baraa mtupu, penzi jipya hili ni baraa mtupu. Huyo ni Juma Lokole anasema kwamba kwa LAVALAVA kutoa tena nyimbo tumtegemee mwakani, lakini kwa hivi karibuni basi tusahau kama atatoa ngoma yoyote, tusahau kabisa kutoa nyimbo yoyote. Na penzi jipya inavyokuwa inavuruga watu, anasahau kufanya kazi ambayo imemleta mjini, anaamua kufocus kwenye penzi. Ili ni kuhudumia, tunasema kama anahudumia penzi. Basi kama yani huyo hata ampe mtoto wa Yakobo mwana wa Isaka yataisha tu, betri lake ni 35. Sijui alimtukanaga mganga wake, maana hana nyota kabisa. Yani huyu mwamba hata hangai, sijawahi kusikia hata na mahusiano kwanza. Jamani, watu wana matusi, lakini wanasema kwamba LAVALAVA hata umpe mtoto mwana wa Isaka yataisha tu. Mapenzi yake nyota yake haing'ai, yani nyota yake ipo ipo tu. Wasema kwamba ila kosi wasema kwamba du aise, mtoto wa ngese sana wewe. Wanasema kwamba da, ila kweli jamaa nyota yake si ishachafuliwa. Wanasema kwamba huyu mzungu wa Ifakara anaendesha baskeli baraa, anasimamia kabisa. Yaani mimi namjua vizuri mno huyu mzungu, ni kutokea Ifakara Morogoro huko. Wanasema kwamba huyu atafika mbinguni hoi, maana kwenye mziki haonekani, pesa ndiyo kabisa hana, na kwenye mapenzi ndio leo tena ndio tunaona kwa mbali, na hatuna uhakika kama kweli hatulialia tena. Yaani huyu mwamba sijui nyota yake ikoje, pesa hana, mziki hana. Unasema kama mziki anaimba, sema nyota ndo hana. Of course nyimbo za LAVALAVA nyingi za kimapenzi ziko vizuri sana, lakini watu wanaenda mbali sana, wanasema kwamba LAVALAVA alipokuwa Wasafi kabla hajaja Mbosso alikuwa anaimba sana, nafasi yake ilikuwa inaonekana. Alipokuja Mbosso akawa ni mtu ambaye anaimba mziki wa aina moja, yani wanaimba mziki wa aina moja. Mbosso akakubalika zaidi, alafu LAVALAVA akajikuta yuko pending tena. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa tunamuona LAVALAVA bado anapambana. Ana nyota anayo, sema tu ndio hivyo sasa. Wote wanaimba mziki wa aina moja, alafu unajikuta mmoja wapo na anakuja anapendwa zaidi kuliko wewe. Wanasema nini wasiwasi, nini? Okay, nina wasiwasi na hawa wazungu isije kuwa wadangaji wa Ulaya wanaamua kuhamia Bongo na kaka zetu wanawashobokea. Iweje uchukue mwanamke ambaye anaonekana kabisa umri wake umeenda, halafu na wewe ufurahie una penzi jipya? Huo siwezi. Unasema kwamba yani huyu kaka Anaimba mpaka anakela, ila sijui kalogwa na nani da, yani ana kimavi. Ukisikia star ushuzi ndio huyu, yani hadi huruma, sijui ndio hizo za kina mama wazee kama hao. Wanasema anajua kuimba bana, ana sauti fulani ya kumtoa mtu usingizini, sema tu nyota yake ndo haieleweki. Nasema hivi hawa wazungu wanawatoaga wapi? Simnipe na mimi mmoja tu hata waupiga naye picha kizuri kula na nduguyo jamani. Hawa wazungu wanawatoa wapi? Mimi nawaonaga tu wasanii wetu wanamiliki wazungu, wanazunguka pia, wanaenda mbali sana, wanaenda kwenye mashows, wanaenda kwenye matua nje ya nchi huko, kwa wanakutana na watu tofauti tofauti ambao wanabadilishana mawazo. Miongoni mwao ni kama hawa madada hawa wa kizungu hivi, unakuta amemuelewa na kumtafuta, unajua zile. Alafu na unajua sisi wa Tanzania ukicheki hata DMs alafu kufuatilia kumbe ni mzungu, unasema da, hii mali kweli. Unajua yani tunafikiaga moja kwa moja kwa kutakuwa na pesa, kumbe kuna wazungu pia ambao ni choka mbaya. Yani ile kule kula kwao pia ni kwa kushtua. Wasema huyu mzungu namjua kabisa, alishawahi kuja kwetu, anapenda sana wanaume wenye akili fake. Majaliwa tuokoe jamani. Nasema shida sio mzungu, mzungu katoka beach gani? Isije kuwa katoka Slovakia au Chechnya beach, gumkaja kutafuta tobo Bongo, kaja huku kutafuta tobo Tanzania. Wasema kumbe ndio maana atupi haki yetu, mashabiki tulishamsahau, kumbe maisha yake yako zunguni. Juma Lokole, mshauri basi huyu baba yetu atoe nyimbo. Wasema bora tu sisi wakaka wa Bongo tuhangaike na wadangaji wa kizungu, sababu hawa wa Kiafrika stress wakupe na kijikwa na mawigi usiku kucha, angalau wa kizungu wanakupa stress na pesa wanakupa, lakini wa Tanzania hapana. Sasa mzungu mwenyewe tia tia maji tu kizee hicho, ila weupe umemstiri, hana uzuri wowote. LAVALAVA sikapendea nini hapo maskini, ila ndo hivyo, mwacheni apambane na hali yake, kwa sababu kayataka mwenyewe, hujui anachokipata. Siri ya mtungi jua ikata. Wasema sasa LAVALAVA hapo usiishie tu kuimba habibi, toa mbegu na uzee na wewe mwanamke. Unasema kwamba atafika mwakani hoi sana huyu. Mbona mzungu mzee jamani? Juma, usihangaike na kitu kisichokuwa na history. Hiyo ni kiki tu, tunamjua hana cha kufanya. Sasa utakuta nitamtungia wa kizungu kwa mnyaka aise. Haka ka video bwana, Nyonyoma akikawekea sauti itakuwa ni unyama sana Mwaisa. Wasikwamba huyo mzungu ni homeless. Anaitwaje jina lake vile Mbosso au nimekosea? Maana amenyamaza mpaka nishamsahau. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako chini na mimi nitapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane kupayana updates nyingi zaidi.